Get ready.
Mziki wako. Connect. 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 Show yako. Show bab kubwa.
Number one.
Number one. Number one. Ni Connect. Unasikiza Connect.
Baby, take it low.
Baby take it low.
Baby, take it low. Baby girl, take it low. Yeah. Baby, take it low. Baby, take it low. Baby girl, take it low. Yeah.
Oh yes, Calvo Mistari in the house, y'all.
Bobby Mapesa ndani ya mjengo.
Yeah.
Ukipenda naita BC.
Yeah.
Mtoi, watu wengi wanauliza Bobby, tuliacha wewe umeokoka. Bebeta amesema mimi niliacha huyu jamaa ameokoka. Kwani ali backslide?
Next question, please.
Ah? Hiyo tumelenga tu hivyo sasa.
Please, please.
Please, tuende mbele.
Yeah.
Umetoa mwende timing.
Wewe ndo umemfanya ndo hataki.
Umetoa mwende timing.
Sasa mimi nashangaa inakuwaje?
Maswali yameisha ama?
Ameisha. Hivi tunapendanga ajibiwe kabla tuenda next.
Ah?
Au utamjibia?
Ah, hakuna mkumjibia. Ah, hapa tumekuja kupromote bonge la album, unajua. Na in the album we talk about many things. Hata kuna nyimbo tunaomba Mungu atubariki na pesa.
Ya gospel.
Kuna nyimbo tumefanya na Hat the Band, tunaongea juu ya udem mchizi alipata mtu mwingine ameshikana. Kuna nyimbo tumefanya na wasanii kadhaa, na kuna zingine tumefanya tunaongea juu ya fake love, zingine tunaongea juu ya heartbreak, zingine tuko too gangster. Kuna moja tumefanya hata tume big up Isa.
Is it?
Album, bonge la album.
What?
Kuna mmoja amesema ameongelea Mungu awapatie pesa. Na juzi tu kumesamba picha ya Dennis Lecho kwa anasema kuwa amesota amesota. Jana nikaingia kwenye mtandao na kulikuwa na moja wapo ya blog ambayo imeandika list ya maselebu kama 10 hivi hapa nchini ambao walikuwa wako juu na sasa wamesota.
Yeah.
Na jina la Mtoi lilikuwa ndani, Bobby Mapesa lilikuwa ndani.
Jina yangu manzee iko kila mahali manzee.
Unaongeaje issue nzima?
Everywhere.
Unajua
Jina yangu iko kila mahali. Eh.
Unafikiri watu wanakuonea ile kulibandika bandika kila mahali ama wanapenda kuride nalo?
Ama
Labda kwa sababu mi huwa siwapatii stories sana. So unajua juu mi niko popular huko nje na ni ngumu kunipata. Sasa hawa watoto wadogo wako kwa bedroom za mama zao, wanakuja tu na ideas tu,
wanamtafutia.
At the heart.
anaandika huko nje itrend. Unajua ukichunguza hawa watu just losers man. Mi ni winner man. Sasa siwezi jibu swali kaa hizo.
Nakuulizaje, Calvo, you've talked about the experiences ambazo ziko huku, different experiences kwenye album.
Yeah.
Zimetokana na mambo yenu wenyewe, experiences zenyu wenyewe ama nini? What is the motivation and inspiration behind the music ambayo iko kwenye album?
Unajua kwa album haiwezi kuwa tu juu yetu pekee, because fans wetu wana go through many different things.
Yep.
So we see, mi na Bobby tunafanya research, tuna connect sisi, si hatuna time ya kujiimbia nyimbo mbaya. Tuna connect, tunaandika kitu mafans wanataka kusikia, kitu mafans wana go through. Kuna wengi wamesota wanaomba do, tumeweka ngoma moja inaitwa Deal na Do, iko hapo ndani. Kuna moja inaongea juu ya ngono, mafans wanapenda ngono pia, tumewekea ngoma ya ngono hapo ndani. Unaona? So kile mnapenda iko, wewe mwendo unapenda nini?
Hata ndo natafuta hiyo moja, huyo umesema ndo naitafuta hapo.
Iko hapo ndani. Iko hapo, oh, ngono iko hapo ndani.
But practice safe sex.
Twende kwa vibe. Twende kwa vibe. Yeah, by the way, kwa sababu
Mtoi condoms.
interview man. Angalia, kujipanga kimaisha unaweza kufanya hivyo baada ya kujua status yako ya HIV. That's when utakuwa unaweza kujipanga fresh, unaweza kujua, you know what? I need to behave like this. Nahitaji kupanga maisha yangu kihivi. Maana inasemekana vijana wengi sasa hivi wanaishi na virusi vya ukimwi bila hata kwenda kupata matibabu. Yaani sasa na maana watu wanaogopa. Angalia, the best thing about kujua status yako is kwamba ukijua, yani mimi niko hivi, tuseme labda umepata HIV, then kunapata madawa pale ARV, unaanza kuanza kuishi maisha bora, maisha marefu, una achieve dreams zako. Jijue, jipange. Ni ujumbe kwa hisani ya National AIDS Control Council. Mara moja tunaingia kwenye Facebook page yetu ya Radio Maisha, tunapiga vibe, kisha tuna launch ngoma.
Ya Madara. Na mmekuja wakati ambapo tuko kwenye vibe kwenye Facebook page yetu ya Radio Maisha, wakati ambapo kuna dem pale. Nasoma kampo. Anasema hivi mrembo, niko kampo na chali yangu, we've been together since second semester. Anasema ya kwamba saa hizi tunaelekea kumaliza na tuna hope kwamba tukimaliza kucho moja kwa moja tunaoana.
Ndo.
Now, problem so hiyo. Recently amekuwa akishinda sana na dem fulani. Yeah? Unajua kitu inaitwa consistent. Consistently. Kuna dem fulani tu.
Demu wa nje ama wa shuleni?
Ah, ati wanafanya kozi moja.
Kwa hivyo ni
Mko wapi? Ah, hata tulikuwa huko kwa nini library, na tuko bado tu na nani Rosie. Okay, sawa basi later. Upige tena. Mko wapi? Hata na tuko hapa sasa kwa cafeteria. Tuko tu na Rosie. Jamani, does this mean kwamba mkisoma na mtu kozi moja basi mnashinda mmetembea ama there is something more? Ndio dem anataka kujua. Ukweli kuna group discussion ama jamaa ashahack server? Clemo.
Unajua kama jamaa angekuwa amehack server ama kama angekuwa anamcheat kiukweli kabisa angeweza kushinda kimwambia kuwa niko na demu fulani. Kwa hivyo mimi naona hapa ni watu ambao wanajua kile ambacho kimewaleta shuleni. Huyu jamaa ni mtu ambaye anajua kile ambacho kimewaleta shuleni. Hakuja kwa mapenzi sana. Wacha kwanza wafanye discussion na vitu kama hivyo. Mambo mengine baadaye jamani.
Hey, group discussion, Calvo.
Kwani
Yeah, what's up? What's popping? What's popping?
mtoto wa kike kwani anaga muda wa kusoma eh? Anataka kila time malavidavi.
Hapana. Yaani saa asubuhi Rosie, mchana Rosie. Jamani, yaani huyo skuli hakuna watu wengine. Calvo.
Unajua mapenzi ni mapenzi.
Hatukati. Ehe.
So, kila mtu ana react differently. Unajua?
Ah, ah, usilete pia story nyingi. Server imekuwa hacked ama it has not been hacked?
I believe it has not been hacked.
You strongly believe.
I believe the numbers you see are the right ones.
Yes.
Mtoi?
Mtoi, sina maneno.
Msemaje baba? Issue na unasemaje kuhusu server ime
Hata rudia hiyo swali tena tafadhali. Mambo ya mapenzi kidogo.
Kidogo upande wako tunaona obviously. Si ati ni mambo ambayo umekumbana nao sana.
Obviously.
Ah, sijakumbana nao sana.
Yeah, labda love making. Love making, si love.
Oh God, Clemo, watu wanasemaje? Tupitie message kadhaa.
Kwenye Facebook anajiita Rashid anasema ati wako group discussion my friend, unaibiwa, they are discussing jinsi ya kung'oana reli.
Chukua simu mbili.
In short, si unachezwa, think big my dear and focus on looking to another guy. Game off, anasema hivyo. Alafu anajiita nani? Anajiita Hospital Haisha anasema kama kuna hope muone haina shida. Anajaribu tu kubalance the equation. Ujue kuna servers yafaa zishughulikiwe kabla Supreme Court kuamua. Sawa. Anajiita Triza. Asa if he really loves you, kuwa mpole. Kama si true love, ajua server yako ishakuwa hacked. Tembeza kiatu, that's an opportunity to get someone better than him, anasema hivyo. Afajiita Lady Hezi anasema why do you feel insecure? Anasema jamani, huyu jamaa anakupenda, mwache kwanza asome.
Anasema Deno, the DJ on our hashtag trending hashtag daily inakuwa at the top connectivity party. Hapana, kuna limit ya ubeshi. Naona tu Charlie anasaka password ya server hata kama hajahack ni password ndo anaitafuta. Deno uko juu by the way. Anamcheza anasema Steven Isige, alafu kisha Thomas Mishira anasema Dem anachezwa, tembeza viatu and happy birthday to you my brother. Alafu kisha hapa itabidi atafute kraka. Kraka tena. Bebete anasema discussion kitunguu na nyanya hapo server ishahackiwa huyo. Angalia, ui, server imehackiwa. Anasema Evelyn Alita Benson anasema huyo anachezwa. What do you think? Ingia hapo kwenye FB, gonga share hiyo page yetu ya ama vibe yetu iende kwa page yako, usikie mabeste wanasemaje kuhusiana na story nzima.